Hello guys, kumbuka ni Blessed Media Show ukiwa nami DK Blessing kwa kipindi chako cha Blessed Media Show. Kumbuka leo tuko na very favorite gospel artist ambaye pia amekuwa akitrend hivi majuzi. Atakuwa anajieleza, alafu tutakuwa tunabonga bonga naye moja mbili tatu. Karibu kwa kipindi chako kipendwa cha Blessed Media Show. Hope you will enjoy the show. Niaje?
Yeah, niko poa. Yeah.
Kumbe hii nisemaje? Hiyo shengi inaitwaga aje?
Shembe
Okay.
Yeah.
Aha. Okay, karibu kwa kipindi cha Blessed Media Show.
Yeah, nashukuru.
Okay, hebu songea kamera alafu sauti kidogo.
Yes.
Kama mtu anakuwa anaangalia mara ya kwanza, hebu jitambulishe.
Kwa yule ambaye ameniona kwa mara ya kwanza, ya Emmashaks254.
Yes.
Mi ni msanii wa gospel, though upcoming artist, nafanya ngoma za Mungu, ambaye pia nimejaribu pia kufanya mambo na drama, but mostly nafanya music, nafanya gospel music. Natokea huku Bungoma, Kimaeti.
Okay, labda nikuulize hii safari yako ya muziki umeanza lini muziki?
Yeah, officially nimeanza safari ya muziki was 2019, but kurekodi ngoma ya kwanza hivi nimerekodi ngoma 2020. That was April 2020.
Ah, hiyo naona si mbaya sana cause kama umeanza juzi alafu the next year ukaenda studio.
Yes. Yeah.
Okay, so far kuna ngoma ngapi?
Niko na ngoma zile nimerekodi mwenyewe, niko na ngoma mbili. Alafu kuna zile nilikuwa naalikwa na mabeshte zangu kama collabo hivyo karibu tatu hivi.
Collab.
Though hizo huwa sihesabu kama ni ngoma zangu sababu nilishirikishwa tu, lakini hazikuwa zangu.
Mhm.
Yeah.
Na uko kwa management ama wewe mwenyewe unajisimamia kila kitu?
Like mambo na management, I was being sponsored by somebody. Kuna jamaa alikuwa ananisponsor, but ilifika mahali nikaona ni kama inaleta shida sababu alikuwa na demand something which I didn't had at that time. So nikaona ni heri nijisimamie kwanza, nikipata at least mtu ataweza nielewa hali yangu, ndo nitatafuta management. So kiukweli ni kwamba sasa hivi sina management.
Okay. Na tangu uanze muziki imeanza kukulipa? Tangu uanze muziki hivyo hivyo.
Kusema ukweli, muziki kwa muda ambao nimefanya, hakuna kitu siwezi sema nimepata kitu. Though mimi nimejaribu kuweka na jenga jina pia, at least kuwa famous, ndo baadaye najua itakuja kunilipa, but for now bado.
Guys, kama haujasubscribe kwa channel yake anaitwa Emmashaks254.
5 4.
Fika pale YouTube alafu search tu Emmashaks254, alafu make sure umecomment by Blessed Media Show team Blessed Media Show. Make sure pia mume subscribe, mume support. Let's support our Western artist cause unatoka Western.
Yeah, Western. Yeah.
Exactly. Then nikuulize hivi. Haswa nini kilifanya ukaingia kwa muziki? Unajua pia muziki ni si kila mtu anaweza fanya muziki, si ndio?
By the way, that's a question that I was expecting. Me kuanza music, by the way, it was my own challenge. Like nikiwa mdogo nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida zenye nilikuwa naona as if sina ile sauti mzuri sana. So nikajipea ile challenge nianze nilikuwa hata nikiongea siwezi toa sauti. So ikakuwa ni kama challenge kwangu, nikaanza hivyo hivyo. So sikuwa kwanza naenda church, acha niseme kwamba church ndo imefanya nikaanza kufanya music. So nikaona ni venye nilifika church nikaanza hivi kuimba imba kuimba imba, nikaona nikijaribu kuimba hivyo naona sauti inakuja poa. So that's where nilianza kufanya music na kuanzia kama nimemaliza form 4, was it 2016, ndio nikaanza kutafutana na wasanii wale wa kijiji tukifanya music.
Okay, na msanii mgani labda umwambie kwa kamera, unajua Blessed Media Show is the biggest show Western yote, kila mtu anajua hiyo.
Yeah. Yeah.
Team Blessed Media Show, we are the number one online show as it is concerned. Okay, ni msanii mgani Western mwenye ukiambiwa let me say tu unaweza piga naye collab?
Mi by the way, kama kuna wasanii wananivutia sana kwa sauti, by the way mi sina mipaka sababu Naona kuna mzee anaweza kuwa anafanya secular music, but ukiangalia vocal yake iko sawa, ukiangalia yani ni jamaa amejipanga vizuri. So mi baadaye nakubali wazee kama Prince Jubal hivi, naona sauti zao wakipiga hivi ziko sawa. Pale hivyo pia kuna msanii mdogo sana kama Betwell hivi namkubali pia na Ya Timan.
Timan Betu. Timan Betu Jubal, kama mnanisikia, please make sure mmemfuatilia, yani ni ile tu mtu anataka kufanya naye collab. Jubal na Betu.
Yeah, yes.
Yeah. Hiyo ndo msanii umeona. Alafu let me say the last question. Umesettle? Let me say umeoa ama bado?
Like marrying, unajua marriage is a bado, acha niseme tu bado.
Okay guys, kumbuka imekuwa Blessed Media Show with the Emmashaks.
254.
254.
Yeah.
Thank you for watching, guys. Remember to subscribe, alafu pia tupatie your comment toward the show. Thank you for watching, guys.
Thank you.
Yeah.